Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ah, napiga, haina shida.
Kwani kweli huyo mwana alikwambia huyu jamaa ana tabia za mieyusho?
Hivyo tu, wewe subiri tu kama atapokea hapa.
Mpigie huyo jamaa, weka loudspeaker, weka loudspeaker tumsikie.
Piga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Inatumika. Ngoja
Una namba yake nyingine kwani?
ngoja nicheke labda. Subiria
Au itakuwa anaongea na mtu labda mambo ya bodaboda.
subiri hata dakika moja bwana tutampigia tena.
Sawa, wakati tunamsubiri huyu ambaye athibitishe huyu jamaa na wivu. Kwa hiyo maana yake unathibitisha kwamba jamaa ni mieyusho.
Ah, hiyo mimi ipo wazi kabisa ni.
Mbona mwanzoni nilikuja hapa
Si mwanangu hapa ni subirini tu apokee simu.
Sawa, mbona mwanzoni ngoja kwanza usipaniki. Mbona mwanzoni nilikuuliza kuhusiana na jamaa tabia zake ukamsifia ni mstaarabu. Mbona sasa hivi unasamia Yushu?
Bosi wangu. Mke wake yule. Mimi ndo bosi wangu, najua hela anapata hapa. Kwa hiyo lazima mimi nimpambe. Sasa mimi nakosa.
Sasa mbona sasa hivi unamponda?
Sasa si habari alizoleta mwenyewe, wewe uone habari alizoletea. Sasa mimi ananihusisha tena na mambo ya nyumbani kwake. Wapi na wapi na ajili wapi na mambo ya mke wake. Mimi najua kama abiria.
Na una mahusiano naye?
Sina kabisa.
Pigie huyo mwana ambaye alikwambia mshikaji Mayushu ana issue za wivu wivu. Kwa hiyo mwana alikwambia kwamba yeye ndo alitakiwa kumbeba mke wa huyu.
Akakataa.
E bana, anampigia rafiki yake ambaye alimpa taarifa za brother kwamba huyo brother ni mieyusho, mimi mwenyewe nimekataa kumbeba mke wake, ana wivu. Tunataka tusikie ndiye ni kweli.
Inaita sasa hivi, inaita simu.
Halo?
Oya jeshi vipi?
Safi, niambie jeshi langu.
Ah, mzuka babu wapi hiyo?
Ah, mimi sasa hivi niko mtaani wangu, nimetulia kwanza.
Ah, sema nini?
Eh,
Kuna issue hapa nataka nikuulize mara moja afu ninyoshee sasa, sio kama siku ile. Naona umeniambia juu juu.
ishu gani hiyo?
Kuhusu ile bro yule pale juu yule mwenye uchebe yule.
Mwenye uchebe yupi huyo?
Yule bwana mwenye mke wake anaekaeka bleach kale kademu la kabebaga bebaga.
Ah, yule mteja wetu wa bodaboda yule.
Ndo yeye.
Ah, okay, nampata ndio.
Asa siku ile uliniambia yule ana miausho. Kwanza ana miausho gani? Kwa sababu mimi sasa hivi simuelewi.
Ana miaisho?
Yeye anazingua zingua hapo na yeye nikakumbuka siku ile ndo umeniambia. Ila mimi nikachukua tu kazi, si unajua kinjanjaa muda mwingine.
Yule jamaa mwenye uchebe yule.
Huyo huyo yule sokoni kule.
Ah, bro, mbona yule jamaa ni mtu mzuri sana mwanangu.
Ah, babu wewe si ndio ulianza kuniambia siku ile?
Ah, yule jamaa yuko pisi kishenzi mwanangu. Yaani hata ukimbebea mzigo wake anakugia nauli wala ana longolongo, alafu anaenda.
Eh. Ah,
Sasa mbona umemkatia? Ah, mbona umemkatia?
anazingua huyu.
Anazingua kivipi? Si umesema huyu ndo alikwambia?
Sasa ndio alinichana mwenye aliniambia huyo.
Sasa mbona hapa amekukataa na kwambia yule jamaa ni mtu mzuri?
Ukiona hivyo labda kuna miausho hapa anataka kazi achukue yeye tena.
Sikia, kuna kitu unaficha Suma. Umesikia Suma? Hebu msikilize brother. Brother mwambie kwanza. Unaona umesema huyu jamaa ndo alikwambia huyu jamaa ameyushwa na wivu sijui na mke wake. Sasa hivi umempigia jamaa na kukataa na kwambia huyu ni mtu mzuri.
Mimi kuniambia masuala ya mke wake hivi, akaniambia wewe mshikaji na miausho.
Ni yusho gani?
Ndio mimi hapa ndio maana leo nikaamua nimpigie aniambie miausho ipi. Labda au ndo kama hii na hii ndio hivi na ndio maana ikakataa.
Sikia brother, wewe mwambie. Unajua nini? Ngoja kitu ambacho natakiwa nikwambie kwamba ushahidi wote tunao. Yaani hapa ushahidi wote upo. Tulichofanya ni kama kijana mwenzetu kukuita kibinadamu ili tulijadili hili jambo. Ushahidi wote upo. Unajua hilo?
Mimi sijui kama ushahidi sijui, mimi sijui, labda mnionyeshe hapa tuone kama upo.
Mwambie brother.
Mwajua Suma mdogo wangu, yaani mimi mpaka nimefikia hatua ya kukuita hapa ni heshima moja kubwa sana.
Mimi mwenyewe nakuheshimu ndio maana nimekuja kwa sababu muda huu ni muda wa kutafuta abiria, nimekuja kwako hapa.
Kwa ajili ya abiria afu unazingua. Unazingua mimi mwenyewe nadaiwa hesabu siku tatu. Mwenye muda huu ningekuwa na unga unga huko. Wewe ongea tumalize tuondoke. Kama unaenda tunaenda au ndo kwa ajili ya mizingo wako mimi nakuacha hapa hapa.
Au sio?
Hivyo.
Anachokiongea huyu brother bwana, tunakijua vizuri. Tunavyokuambia tuna ushahidi wa kila kitu hapa, sio kwamba sisi ni watoto.
Sasa unarudia hapo hapo, upi uko wapi?
Hivi kwanza ujione hata kama una mapungufu. Umefika hapa mwanzoni umesema kuna mshikaji alikwambia mimi na mieyusho, mshikaji mwenyewe umepiga simu amekukataa.
Wewe labda uenda kashakunywa smart jeans zake huko naye anakurupuka tu, naye ndo mwenyewe aliniambia hizo habari.
Sikia, ngoja brother. Shika kwanza hizi.
Huu nini sasa mkataba mtihani?
Ah, wewe tulia. Umeona hizi messages? Naomba upitie. Pitia tu kwanza. Pitia tu vizuri, pitia. Yaani pitia, pitia, yani wewe pitia vizuri, pitia.
Sasa ndio nini?
Unajua haya yalikuwa ni maongezi ya nani na nani?
Ah, mimi hata sifahamu kwa sababu kwanza hata jina hamna, sioni jina, jina silielewi kwanza. Yaani kama hamna jina hapa. Hata liloseviwa nani?
Uone jina hiyo namba hapo ambayo ilikuwa inatuma message kwa upande wa pili, unaifahamu?
Ai, namba ya kwanza naijua ndio sawa.
Namba ya nani?
Ni namba si ya mke wake au? Mimi sinayo. Namba ya mke wake si ndio ananipigiaga.
Sasa mke wangu hapo alikuwa na chati na nani?
Yaani
Mimi sasa ndo sijui unaniuliza mimi. Wewe ndio unatakiwa umuulize mke wako.
sasa hapa nisikilize, kuna namba ya mke wake, si ndio?
Umuulize mke wako.
Na kuna namba hii ya upande wa pili huku. Yaani hii namba ambayo ndio ilikuwa ina chat na mke wake ni ya nani?
Ah, mimi sijui bwana.
Hizo message ukizipitia umeshawahi kuziona?
Sijai hata kuziona. Kwanza mimi sinaga muda wa kuchat chat hivyo muda mrefu, sio mimi. Na sijui hizo message.
Pitia na hii hapa kata si hapa pia pitia na hii. Uzijui hizo message kweli?
Ah, sina kumbukumbu, sina kumbukumbu kabisa hichi kitu.
Kweli kabisa.
Hata kwamba hivyo sina kumbukumbu kwa sababu mimi mwenyewe sikumbuki hata mara mwisho kutumia smartphone. Hii mtu humu kuna emoji nini? Ah, mimi na kitochi hichi kiswaswadu. Natumia mtandao.
Kwa hiyo wewe una smartphone.
Sina. Simu yangu ndo hii na namba yangu hiyo hiyo moja.
Hiyo namba hiyo namba ya hapo hiyo ya pili ambayo yani hiyo namba ambayo inawasiliana na huyo shemeji sio ya kwako.
Ah, sio ya kwangu. Namba zinafanana. Labda special number sijui namba zinafanana.
Namba zinafanana namba zote.
Namba zinafanana eh. Namba zinafanana.
Usikunje kunje hivyo sasa. Wewe ni jeuri Suma. Alafu kisha kwa kijana usiwe jeuri. Iko ni kiburi cha uzima kijana mwenzangu. Hutakiwi kuwa hivyo. Hata kama unahisi sio sawa nini, usiwe hivyo. Umeona? Huyu ni brother.
Najua.
Huyu ni brother.
Najua ila sasa huku tunapoendea naona hata blaza yenyewe. Ana kwamba tutakuwa hatuna ublaza.
Unasema?
Eh, sasa mambo gani kama hayo? Wewe unafikiri mke wa mtu mzuri anakuletea habari kama hizo? Sasa nataka nihamishe wewe hata kijue kenyewe.
Kwa maana yake issue za mke wa mtu zinakuwa sio zenyewe.
Sio zenyewe kabisa.
Sawa, naomba ushike tena, samahani lakini nakusumbua ila nisamee. Hapa nina application ya mtandao wa simu ya kufanya miamala, kutuma pesa, kulipa bili nini. Ambapo kwenye hii application ukienda kama unamtumia mtu pesa inaleta jina moja kwa moja, umenielewa?
Ndio najua.
Naomba unitajie hiyo namba na iweka hapa tuangalie imesajiliwa kwa jina gani. Lakini before kunitajia namba, wewe unaitwa nani?
Watu wananiita Suma.
Jina lako kamili brother, unaitwa nani? Mbona jina lako kamili kweli Suma?
Sina hiyo Suma. Sasa kwani asiyojua Suma ni si ni Ismaili? Kila mtu anajua Suma ni Ismaili.
Ismaili.
Eh.
Ismaili nani?
Ismaili Fesali.
Ismaili Faisali.
Ndio.
Sawa, naomba unitajie namba tuone kama je italeta jina hilo au italeta jina tofauti. Ikileta jina tofauti maana yake hiyo namba sio ya kwako iliyokuwa inawasiliana na shemeji. Na ikileta jina lako maana yake ni wewe. Upo tayari?
Fresh, hamna noma.
Nitajie. Mtazamaji, naingia kwenye app hii hapa ili sasa tuone. Naingia kwenye hii app.
Brother, usio na wasiwasi, kuwa mpole. Yaani kuwa mpole, usio na wasiwasi kabisa brother wangu. Kunje kunje hivyo brother. Nitajie hiyo namba hapo. Nataka unitajie wewe mwenyewe yani, ina maana yangu.
Haya, poa, hamna noma. 0779 50.
Hii namba mtandao gani?
Hiyo nani?
Angalia mwenyewe brother, namba inasoma jina gani? Yaani tunafanyana kama watoto.
Sasa ile jina linakuja jina gani mwanangu? Hapo tunakaa kuzungushana.
Angalia mwenyewe jina gani?
Sasa limekuja Ismaili.
Ismaili nani?
Ismaili F Alidi.
Sasa hivi si ndio Faisali yenyewe?
Ismaili Fesali. Wapi? Ismaili F Alidi. Wewe mwenyewe unaona lini? Unaona limekuwaje?
Kwa hiyo huyu sio Ismaili wewe.
Sasa majina watu si yanafanana. Haya majina watu yanafanana. Mimi naitwa Ismaili Fesali. Huyu hapo Ismaili F Alidi.
Kwa hiyo una mahusiano na mke wa brother?
Hapana, sina. Na sio sina tu, yani hata kumbeba sasa hivi nitaacha nini. Yaani nikimwagikana hapa ndo basi.
Brother, nipe zile voice note. Lakini waga unawasiliana naye kimahaba ile nini?
Kwanza mimi sijawahi kumpigia zaidi ya yeye, mpaka yeye akihitaji labda usafiri ndo anipigie.
Kwa nje ya mambo ya usafiri hamna kitu kingine ambacho mnawasiliana?
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kabisa.
Ndugu yangu, unajua unafanya mambo yanakuwa mengi. Ndio tunacheza hapa.
Wewe ungemtafuta mkeo aje hapa au mpigie muulize, afu uone atakujibu nini.
Sasa mpenzi wangu, nataka nikupendaje? Sio kama mimi nakuwa busy kwa sababu mwanaume ndo amenioa. Muda naopata nakuwa na keep busy sana na wewe, lakini bado hujali upendo wangu. Sio kama sikupendi, hapana. Nakupenda tena sana. Ila ndo hivyo, niko kwenye kifungo ambacho nadhani unaelewa jinsi yani ninavyokueleza. Naishi na mtu amenioa, amenitoa mbali. Sio kama nampenda simpendi. Mimi nakupenda wewe tu mpenzi wangu. Naona uko busy sana na wanawake wengine, hujali, huna hisia na mimi. Mbona wakati ambao unanihitaji mimi nakuja, muda ambao unanihitaji nafika. Nakujali sana kuliko hata mwanaume ambaye nakaa naye. Naomba unielewe kwa hilo. Nakupenda sana mpenzi wangu, hamna mtu mwingine nampenda zaidi yako. Pia tambua nakuhitaji sana katika moyo wangu na katika maisha yangu. Wewe ni mwanaume wa thamani sana katika maisha yangu. Nakuthamini kuliko chochote. Nakupenda sana. Pia naomba unifikirie kwa hilo. Nakupenda kuliko kitu kingine. Pia ukipata meseji hii, naomba unicheki, maana nasubiri ujumbe wako mzuri. Sauti ambayo inaikosha moyo wangu. Mwanaume wa kipenzi changu, roho yangu, ni mwanaume ambaye nakuhitaji sana katika maisha yangu. Hivyo naomba unicheki baada ya kupata ujumbe huu. Nakupenda sana.
Wapi mpenzi wangu, nimekusikia yote unayoniambia, ila mimi mwenyewe pia nahitaji kuwa na nafasi na wewe. Najua wewe na mwanaume, mume wako umeolewa, ndio sawa, sijakataa. Kwa kuwa kuna muda mwingine mimi wewe nakosa kabisa muda kuwa na wewe pale ninapokuhitaji. Kwa hiyo tu wale wengine pia ni abiria wangu tu, sina mahusiano nao, ila muda mwingine nafanya tu kama kusudi ili wewe naye uumie na hisi uumie.
Nitapokuwa na kuhitaji nikupate. Muda mwingine mara mume wangu yupo, mume wangu yupo. Kuna muda mimi mwenyewe sitokei kijiweni na
Mpenzi wangu, nimekumisi sana mume wangu. Nimemiss unavyonidekeza dekeza.
fresh tushasikia.
Sikiliza hii ya mwisho hii hapa.
Ah, mrembo wangu, na mtoto mmoja mzuri sana, mtoto kutoka Mwanza, ambacho ni kitu ambacho sijawahi kukwambia. Ah, sijui nikwambie leo, ila ngoja niache nisikwambie sana ukapata bichwa hilo, lakini kiukweli nakupenda, afu mtoto mkali, una rangi kwanza nzuri, afu rangi yako sio kaipoteza, sio kwa sababu yani sio kaipoteza, tulia na kala yako hiyo hiyo. Mimi leo ukitokea safari yako leo, yani safari yako ile ya kwenda sokoni, kurudi, kwenda, yani sikutozi mia kipande, mpenzi wangu, sikutozi, na nitakwambia mengi. Na leo tena ikiwezekana tukipata muda wa kwenda uone mambo yangu zaidi kuliko hata hayo. Siku zote unajua mimi ni nani, mtoto wa pwani. Acha mama, napendaga sana.
Hizo ni voice note ambazo mke wake na brother hapa zimekamatwa akiwa anawasiliana na mchepuko wake. Je, huyo mchepuko ni wewe au sio wewe?
Nimesikia, lakini hizo sio mimi, sio mimi hizo. Unajua mambo ya simu kwanza siku hizi sijui nasikia kuna AI sijui kitu gani, huenda ndo hiyo sijui nini, watu wakaweka tu, unaweza ukaweka hata picha yako kumbe sio wewe. Hayo ni mambo yapo tu, mimi sijui. Wenyewe ma smartphone huko ndo wanajua, sisi habari hizo hatujui kwa kijiweni, ila tunasikiaga tu.
Jamaa amekaidi kwa kila kitu kwamba sio yeye. Tumeangalia namba ni ya kwake, amekataa. Tumesikiliza voice note mbele yake, sauti yake ameikataa, kila kitu amekataa. Brother, nakusikiliza wewe. Simu yako hii hapa brother.
Mimi sijajua kwa nini mpaka saizi anaendelea kukataa. Maana mimi naona kama anaendelea kukwamisha mambo bro. Ni afadhali angekubali mapema, sisi tukajua tunasolve vipi. Kwa sababu mimi tayari najua kila kitu. Mimi nashangaa anavyozidi kukataa na sijui anakuwa na lengo gani.
Suma, niangalie mwana. Ah, niangalie. Kweli kabisa kaka, umeamua kutukazia wanaume wenzako kwa ajili ya kumfeva mwanamke.
Na so anakazia, unajua. Hapo kwanza tukani
We Suma, wewe una swali,
mara moja moja. Ijumaa.
lakini unaamini katika uwepo wa Mwenyezi Mungu
Naamini si Waislamu naamini.
na unaamini kama kusema uongo ni dhambi,
Lakini so
na unaamini pia kutembea na mke wa mtu aliyemuoa amemstiri ndani ni dhambi pia, tena kubwa.
ni kweli ndio ni dhambi kubwa.
Sasa kwa nini unaamua kufanya dhambi nyingi namna hiyo na unashindwa kusema tu kuikataa hii dhambi ya kusema uongo, ukasema tu ukweli, alafu kama wanaume tukaongea? Unajua nini Suma? Niangalie, niangalie kaka. Unajua sisi ni binadamu na maisha yetu ni mafupi sana hapa duniani, na tunapoondoka duniani tunaacha historia zetu. Kitu muhimu hapa duniani ni kuacha historia iliyo njema, kwa sababu wewe leo unapomtendea ubaya mwanadamu mwenzako, huyo hapa mwanaume mwenzako anasalitiwa kwa ajili yako, pesa zake wewe unakula, kwa sababu kuna moja message nimepitia hapo, unadai ununuliwe Air Force kutoka kwa mwanamke. Manake bila shaka hiyo pesa inatoka mfukoni kwa huyo brother. Kuna ishu kubwa ya ujauzito, inaonekana kabisa wazi ni ujauzito wako, unakataa. Brother, wewe ni bodaboda leo hii, wewe leo ni bisho, leo hii wewe ni handsome, lakini kesho itakuwa tu ni historia yako. Side, eti Side tena nakosea, kwa sababu kuna jamaa kama wewe alifanyaga hilo jambo hapa, anaitwa Side, alikuwa kama wewe hivi. Suma, naomba uwe mkweli brother, sema ukweli. Yaani mimi ndio sentence yangu ya mwisho kukuambia, Mimi sitokufanya kitu chochote, sitokupiga, sitokufanya. Yaani sina uwezo wa kukufanya kitu chochote. Sina uwezo na sina mamlaka. Ila nipo hapa kuhakikisha tu kama kijana mwenzangu unakuwa mkweli. Kwa nini uwe mkweli? Kwa nini uiogope kesho yako? Imagine wewe ndo ungekuwa unafanyiwa hayo mambo. Yaani wewe umeoa mwanamke halafu kuna mtu anafanya hivyo vitu. Imagine ungekuwa unafanyiwa wewe, ungekuwa kwenye hali gani? Kabisa umeamua kutokusema ukweli, Suma, kweli?
Ingeniuma sana. Kwanza hela yangu naitafuta kwa jasho.
Sasa kama wewe ungeumia na hela yako unaitafuta kwa shida, kwa nini umuonee uma brother mahakama ya ndizi pale? Anateseka usiku na mchana kutafuta riziki, ahudumie familia yake, alafu wewe unakuwa kidudu mtu, kwa nini?
Hakuna, unajua tu mambo ni.
Sawa, nakuuliza tena kaka, nitazame. Ni kweli au sio kweli? Naomba useme ukweli.
Sasa hapo unaweza kusema kweli au sio kweli hata tena.
Na yani sitaki before any negotiation. Wewe sema tu kwanza kama ni kweli au sio kweli. Don't lie in the laboratory. Kama kweli sema kweli, kama sio kweli sema sio kweli, bila kujaji kwamba nini kitaendelea. Wewe sema ukweli kijana mwenzangu.
Sasa mimi kwamba
Nataka tu kwanza useme kama ni kweli au sio kweli. Jibu tu kwanza swali hilo afu ndo twende kwenye maelezo.
samahani, mimi nataka niulize kitu kimoja. Sasa hapo unaweza ukasema kweli au sio kweli. Ah, tena kuna kuja tatizo, unasikia tena mimba sijui mimba haya. Nikisema kweli mimi. Kwa mfano nikisema kweli.
Ni maana nimekuambiaje? Sema kwanza tu kama ni kweli au sio kweli, afu ndo tujadili mambo mengine kiume. Yaani kiume, unajua kuna watu wengine wanasema vitu kama ni maigizo, yani kama sio vitu vya kweli, vitu vya ni hivi hivi, yani sikia hivi vitu vinaumiza watu wengi, kwa wengine wanashindwa tu kufikia namna ya kutatua nani shida zao. Sema, weka wazi, huyu brother, huyu ni mwanaume mwenzako. Imagine leo huyu brother akipitia situation ngumu, au situation mbaya kwenye maisha yake, wewe utajisikiaje ukiwa kama msababishaji? Muweke kwanza wazi, baada ya hapo ndo tujadili haya mambo mengine ya umimba kiume.
Maana ukweli kwamba mimi yule lakini muda afu nilishamkataaga.
Nataka kwanza ukweli, si ndio?
Kweli lakini ni muda.
Muda gani mmeachana?
Muda nafika mwezi hivi au miezi miwili hivi.
Mimba ilikuwa ndo sababu ya wewe kumkataa?
Sasa mimba mimi si na mume wake bwana. Sasa masuala ya mimba inakuwaje tena ya kwangu?
Kwa hiyo maanake bila shaka mimba ndo ilikuwa sababu ya wewe kumkataa.
Yeye ameniambia tu nikampotezea. Hata juzi kati pia alisema hivyo hivyo, lakini kwa sababu na mume wake mimi mimba haiwezi kuwa ya kwangu.
Mimi nimekuuliza tu ndo ilikuwa sababu ya wewe na kugombana.
Hilo nalo lipo linachangia.
Lakini huko nyuma kote mlikuwa na mahusiano mazuri tu ya pika pakua.
Sasa piga pa wakati mtu anaishi na mume wake afu
Pika pakua, mume wake si anakuwa kazini, wewe unaenda pale unakula kama bodaboda, unaenda kwa kivuli cha bodaboda unakula maisha, unakula msosi, unaforce ununuliwe nguo viwalo, si ndio?
kula sijai kwenda pale kula, sema nguo kweli nilimdai Air Force.
Ulimdai kwamba alikuahidi au wewe ndo hivyo ndo kibenteni?
Aliniahidi sasa, aliniahidi
Brother, amekiri ni kweli alikuwa na mahusiano naye, lakini mwezi amemtua, sijui miezi mingapi?
miezi miwili au ni miwili kitu kama miwili hivi au mmoja na kama siku 10 na ngapi hivi nahisi.
Ni miezi miwili amemkataa, lakini sababu ya mimba ndio ikiwa sababu.
Yaani sijamkataa kubeba, bado nambebaka, ila nimemkataa kama masuala ya kukutana naye.
Masuala ya mahusiano.
Labda tunapiga story tu labda hivi.
Yeye anakutafutaga.
Ananitafuta ndio.
Bado anasema anakuhitaji.
Ni kweli anasema hivyo.
Nimekuja hapa na hiki kisimu, je, ni ulijua kinachokuja kuendelea au ni kweli kwa kipindi hiki una simu kubwa?
Na simu kubwa sina. Sina na kama mwezi hivi sina simu kubwa. Sina, labda nitumieke tu kwa mdogo wangu hivyo.
Kwa hiyo maana yake kama mwezi una simu kubwa.
Kama mwezi hivi. Nafikiri hivyo hivyo mwezi au wiki mbili hivi. Humo humo.
Blaza amekiri ni kweli.
No.
Da, pole pole bro, sorry, sorry. Shika brother, sorry, sorry. Unaona sasa Sida hivyo unajisikiaje hivyo ukimwona mwanaume mwenzako anatoa mchozi mbele yako?
Na mimi sijisikii vizuri ila
Sasa mbona ulikuwa unataka unatuyumbisha yumbisha?
sasa unajua wewe mke wa mtu, afu mtu umjui roho yake kiukweli.
Huwezi kuongea tu. Sasa hapa nyie hata sijui elfu mwisho wa siku tunakaaje mtaani. Sasa tunakaa tena tunarudi hapa sijui. Yaani tena yeye inabidi uniombee yani nisaidie. Asinichukulie tofauti tena. Mungu ndio hivyo yani sinajua ushawishi tena wa kijiweni. Hivyo plaza.
Yaani kijiweni ndo alikuwa anakushawishi.
Eh.
Labda alikuwa anakushawishi kwa yani kwa mazingira gani? Yaani alikuwa anakuambiaje?
Basi unajua tena muda mwingine hesabu zinagoma, yeye kwa hivi leo unaunga ni fresh. Unaunga unajazia hesabu za watu vipande fresh.
Kwa hiyo yani wewe ulikuwa naye kwa ajili ya pesa.
Sasa hapo utasemaje? Utasema hivyo tunataka nampenda, huwezi kusema tunampenda, haiwezekani.
Wewe Side wewe ni bachela au
Hamna, mimi na mtu mimi pia.
una mtu kwa maana kwamba ni mchumba tu wa kawaida?
Hamna mtu kabisa, nishazaa naye ila akatoka kidogo. Amesafiriki, alikuwa na matatizo, amesafiri kama mwezi miwili.
Ameenda wapi?
Ameenda kwao Mtwara, Mtwara ameenda.
Kwa hiyo una mke kabisa na mtoto, na mke wako amepata matatizo amesafiri, kwa hiyo ukatumia nafasi ya kuharibu mshikaji hapa na familia yake.
Ah, sasa unajua tunazuga. Hivyo yani unazuga mwanangu.
Blaza, mpigie simu shemeji, alafu mwambie njoo Sinza kwa Lemi.
Naam.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.